Lakini pamoja na kuwa na kiwango kizuri, amekuwa akimarket pia timu yake kwa maana ligi hiyo ya Ufaransa, ikiwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mvuto mkubwa kweli kweli. Ukiacha yeye, basi wako wengine ambao wana mvuto, lakini kimsingi alikuwa na mvuto mkubwa sana na PSG ilikuwa ni moja kati ya klabu ambazo zinamfanya pia au hivyo, lakini pamoja na kumfanya yeye pia alikuwa na ule ushawishi. Ndio maana mkataba wake wa mwisho na PSG ulikuwa na vipengele vigumu sana ambavyo vilikuwepo na vipengele vya maamuzi kwa upande wake. Sasa kuondoka kwake maana yake kunaacha pengo. Walisajiliwa wachezaji kama kina Neymar, Dos Santos, akina Lionel Messi ambao wote walikuja kuchezea PSG. Maana yake walivyoondoka ndo walikuwa wachezaji wenye mvuto by the way. Neymar wakati anaondoka Barcelona kuelekea pale Paris alikuwa ni mchezaji mwenye mvuto kinoma noma, yani kisawa sawa. Sasa akaondoka akatimika zake huko Uarabuni. Lionel Messi muda huo pia alikuwepo pale bila shaka, na yeye baadaye akaondoka akaenda zake huko Inter Miami huko, akaenda kucheza zake huko Major League. Sasa anaondoka na Kylian Mbappe. Nani ambaye atakuwa anauza sasa hivi? Ukitazama ligi nyingi zinaangaliwa kulingana na majina pia. Ukiangalia pale Uingereza utakutana na majina makubwa ya wachezaji kina Erling Haaland, kina Kevin De Bruyne, wachezaji wengine wengi ambao wana majina makubwa makubwa na talent pia. Ukienda pale Spain utakutana na kina Vinicius Junior, majina makubwa ambayo pia ni talent by the way. Lakini ukirudi huku kuna baadhi ya wachezaji ambao nadhani ndo watakuwa na gharama sasa hivi, moja kama kina Rooney Edwards, beki huyu, kina Harrison Buro, beki na vitu kama hivyo, si ndio bana? Yes, by the way ndo hiko hivyo. Wasiwasi wa watu wengi kuondoka kwa Kylian Mbappe ni kwamba pia Ligue 1 inaweza ikawa kwenye hali fulani hivi ya kuanguka kwa maana ya soko, lakini sio katika asilimia zote, ila inaonekana kwamba Real Madrid itaenda kufaidika zaidi na vitu kama image rights kutokana na umaarufu wake, mauzo ya jezi na vitu kama hivyo. Maana yake kitu ambacho anaenda kukipata Real Madrid kinakuwa ni kinyume kwa upande wa PSG na ligi ya Ufaransa. Itakumbukwa dili lake mpaka ilifikia wakati rais wa Ufaransa Macron akamuuliza, "Bana, unatambulishwa lini huko PSG?" Ndo akasema, "Bana, anatambulishwa leo." Ndio siku ambayo alifanyiwa utambulisho. Kwa hiyo ni mambo mazito kweli kweli kuhusiana na hili swala, japo linaweza likatazamika kikawaida kawaida, lakini ndio hivyo. Ni kwa mfano labda hapa nchini Tanzania wachezaji ambao wana mvuto waondoke wote. Yes, nadhani kwa upande wetu kuna wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki. Kwa mfano pale Yanga aondoke Azizi, aondoke Pacome, aondoke nani, aondoke Diarra, yani wale wachezaji ambao wana yale majina waondoke. Simba pale nadhani wachezaji wenye majina ndio hivyo, kina Clatous Chota Chama ndio wamebaki na ufalme wa majina. Wachezaji wengine pia wana majina, lakini kuna ile level ya kuimarket timu. Unafikia kwenye level ya kuimarket timu nje ya taifa lako, ndio kitu kama hicho ambacho Ligue 1 sasa hivi itakuwa imepungukiwa baada ya Kylian Mbappe ambaye ndo alikuwa most valuable player pale Ligue 1 kuondoka.